Bila shaka natumai kwamba ubuheri wa afya mtazamaji, ewe kijana popote pale ulipo. Hujambo, jina langu ni John Juma. Je, ni mambo gani unatizama kuwa vizingiti kwako kama kijana kuwania wadhifa wowote wa kisiasa nchini mwako, ukiwemo wadhifa wa urais, waziri mkuu na kadhalika? Je, unafikiri vizingiti hivyo vinaweza kuondolewa vipi ili kumpa kijana nafasi sawa kuwania nyadhifa za kisiasa? Haya ni miongoni mwa masuala ambayo tutayajadili leo kwenye Kurunzi Live. Je, nashirikiana na nani upande wa pili wa studio?
Na mie ni Tatu Karema, na asante sana ewe kijana kwa kujiunga nasi kuijadili mada hii. Kando na maswali ambayo John Juma tayari ameuliza, tungetaka pia kujua, je, vijana waliojitosa kwenye siasa wanaweza kuinuka kivipi kivyao pasi ya kutegemea wanasiasa wakongwe au hata vibaraka?
Kama tu ambavyo ushiriki wako kuwania nyadhifa za uongozi nchini mwako kama kijana ni muhimu, ndivyo ushiriki wako kwenye kipindi hiki pia ni muhimu. Changia kwa kutuandikia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo chini, ili tuweze kujua fikra na mtizamo wako kuhusu maswali haya. Maana ukiwa mdogo unaambiwa wewe ndiwe kiongozi wa kesho ukiwa mkubwa, lakini wako wapi vijana katika nyadhifa hizo?
Mtazamaji, ripoti na takwimu nyingi zimeonyesha kuwa barani Afrika asilimia kubwa ya watu ni vijana. Hakika zaidi ya asilimia 70 ni vijana. Ina maana kwamba vijana wana nafasi nzuri sana na kubwa mno kuamua kushawishi mwelekeo wa siasa na pia uongozi katika nchi zao endapo watashirikiana kwa njia mbalimbali ikiwemo kupiga kura na pia kuwania nyadhifa za kisiasa.
Lakini sivyo ilivyo Tatu. Ripoti nyingi zimebaini kuwa idadi ya vijana wanaojitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali za siasa ni ndogo. Wakati mwingine hata vijana wanaojitokeza kupiga kura ili kuchagua viongozi wao huwa wachache ikilinganishwa na watu wenye umri mkubwa. Katika mataifa mengine, masharti ya umri huchangia. Mfano, nchi ambazo katiba zao husema ili uwanie urais au makamu rais ni sharti uwe umefikisha umri wa miaka fulani, mfano 35, miaka 40 na kadhalika. Sera za vyama vya kisiasa, mitizamo hasi ya jamii kwa vijana, ukosefu wa mtaji na vijana wenyewe kutojiamini ni baadhi tu ya yale yanatizamwa kuwa vizingiti kwa ushiriki wa vijana kuwania nyadhifa za uongozi.
Na ina maana kwamba vijana wengi hukosa kuwania nyadhifa muhimu za uongozi, kushawishi mambo mengi ya kisiasa na pia kuitawala nchini mwao, wakati ambapo wanastahili kuwa mstari wa mbele kabisa ili kushughulikia matatizo yanayowakumba. Kinyume chake ni pale vijana hutumiwa na wanasiasa kwa maslahi ya wanasiasa hao. Hatima yake ni vilio. Utapata vijana wengi wanalia na malalamiko wakati ambapo maswala yao hayapewi kipaumbele. Hata hivyo, John, wapo wale ambao hujitokeza na kuwania nyadhifa za kisiasa. Watu hao wanastahili nini?
Makofi.
Wanastahili makofi na pia hongera, sio?
Bila shaka Tatu, swali jingine kijana anayetaka kuwania siasa ni muhimu kujiuliza ni vipi anaweza kuwa na msukumo binafsi pasi ya kuwa kibaraka cha wanasiasa wakongwe au kutegemea vyama vya siasa. Kwa sasa, hebu tuwasikilize vijana hawa kutoka Kenya.
Kwa majina naitwa Nelson Mangisi, natokea Lungalunga ambayo iko Kwale County, Zombo Ward. Kwa upande wangu mimi kama mimi naona vijana tunaweza, na tunaweza hata bila msukumo yoyote, bila msukumo wa wakubwa, bila msukumo wa wazee, kwa sababu vijana sasa hivi tuko sawa na tumejitahidi pia upande wa elimu, tumejitahidi pia upande wa siasa, tumejitahidi pia upande wa maendeleo, na pia tuna umoja, lakini wakubwa ndo kidogo wanatufinyilia kwa upande mwingine.
Mi naitwa Asha Magembe. Vyama ndio vinawaua kwa sababu, samahani kusema hivi, lakini viongozi wenyewe wana tamaa, wanataka wale wao, kwa hivyo hawana muda wa kuelekeza vijana.
Jina langu naitwa Ian Jefwa. Vijana kama sisi twatumika, kura twapiga, alafu mwanasiasa akishapata kura zake, akishapita ndo ashasahau kuwa kuna vijana tulimshughulikia. Sasa ndo napata bado twarudi pale pale mtaani kuhustle tu polepole, utapata shilingi 10, utapata 100, as long as wewe hauta feel guilty, maisha tu yanaendelea. Lakini kwenye siasa Vijana hawajatambulika. Kufanya huwa vijana washafanya. Kama wewe ukikuja ukiniambia nikupatie kura, utakuja utatufanyia nini? Nikishakupigia alafu ukishapotea, wewe wataka mimi nifanye nini tena? Nikufuate kwa ofisi? Kwa ofisi yenyewe wanasiasa siku hizi kumpata ni nadra sana.
Boni, venye tu nimekuambia, mi hata inishtui juu ni kitu nimezoea, si mara ya kwanza tumeambiwa hivyo. Hizo ni story tu tumezoea. Si tuna survive, hakuna mtu tunatusaidianga, si tuna survivingi wenyewe tu. Mungu tu ndo anakuanga na sisi.
Mimi naitwa Abdalla. Kuhusu vijana, ati kijana ainuke ajitolee yeye mwenyewe asimame kama independence, huwa ni wrong. Mpaka uangalie chama kile kilicho na mvutio, haswa haswa vyama vikubwa vile ambavyo wajua hichi chama kitanipeleka mbele au kitanisukuma. Lakini kulingana na jinsi tunavyoenda, naona vijana wengi sasa hivi wanajiingiza kwenye siasa, lakini mpaka sasa sijaona ambaye anaenda mpaka ashikwe mkono au asukumwe mbele na viongozi au chama kikubwa. Hiyo ndio maoni yangu mimi kulingana na siasa za Kenya.
Maoni hayo ya vijana kutoka Kenya kuhusiana na ushiriki mdogo wa vijana katika siasa na namna wanavyotizama siasa. Tatu, ni kana kwamba wamekata tamaa, wamevunjika moyo, hawajui la kufanya, ila hali wao wenyewe wana asilimia kubwa, jinsi ulivyosema, miongoni mwa wakazi wote. Ni si dalili nzuri ama vipi?
Si dalili nzuri kwa kweli. Ukiwaona hata hao walioweza kuhojiwa na kutoa maoni yao, unaona ni watu ambao wamekata tamaa kabisa, hawana matumaini ya kuongoza kesho. Wanaitwa viongozi wa kesho, lakini hii kesho siku zote haifiki. Viongozi wa leo wanaendeleza hadi kesho. Wengine wamekata tamaa kwa misingi kwamba wengine wako wanaitwa godfathers ama wasimamizi ambao wanasema huyu ndo wangu. Kwa hivyo inategemea wewe ni nani, anayekusukuma ni nani. Vijana wanakabiliwa na changamoto kwa kweli.
Wapo wale ambao wamechangia kwa kutuandikia maoni kwenye ukurasa wetu wa Facebook tuweze kusoma. Nazael Madede kutoka Dar es Salaam, Tanzania, anasema vizingiti vinavyojitokeza kwa vijana wanapowania nyadhifa mbalimbali za kisiasa ni pamoja na jamii kutokuwa na imani nao, vigezo na masharti ambayo si rafiki kwa vijana, hali ngumu ya kiuchumi, pamoja na vijana wenyewe kutojiamini. Lakini vizingiti hivi vinaweza kuondolewa kwa kurekebisha sheria pamoja na sera ambazo zitatengeneza mazingira mazuri kwa vijana kuwania nafasi hizo, na pia vijana wenyewe wanapaswa kunadilika kimtazamo na kujiamini kuwa wanaweza kuinuka kivyao bila kuwategemea wakongwe au kuwa vibaraka.
Mzee Mukonta Gabriel kutoka Mulonde kwa Manda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema kwamba ni jambo gumu sana kwa kijana kuingiza kwenye siasa ama kujiingiza kwenye siasa na kupewa nafasi ya vyeo vya juu pasi na kwanza kwa kibaraka ama ndugu wa karibu wa wanasiasa wakongwe. Hao ndio wanatubana sisi vijana kujiingiza kwenye siasa, kwa sababu hututishia kuwa utakapojiingiza kwenye siasa basi jua umeweka maisha yako kwenye hatari ya kifo.
Florian Nyontokea Mbezi Kingazi, Dar es Salaam, Tanzania, unasema vikwazo vipo vingi sana, hasa uchama katika siasa ndiyo kikwazo mojawapo. Pili, unaweza pata nafasi ila wazee ndio wanakuongoza katika majukumu fulani, na tatu, vijana hawapewi nafasi za juu, mfano uraisi chini ya miaka 40, sidhani kama unapata licha ya kuwa na elimu ya juu.
Filbert Jonathan Kenshambi wa Nshaba, Muleba, Kagera, Tanzania, anasema kwamba vizingiti mara nyingi kwa vijana huwa ni kukosa mtaji wa wanasiasa, ndio maana tunashindwa kuzipata hizo nyadhifa. Kwa hivyo yeye mambo na pesa.
Njile Mange tokea mji mdogo Lalago, Tanzania, anasema kwa kweli kizingiti kinachotufanya vijana kushindwa kuwania hata uongozi ni kuhusu katiba. Katiba ikibadilishwa, nafikiria vizingiti vitaisha, maana itakuwa mgombea wa binafsi atapatikana, anamaanisha hayuko serikalini.
Na Mohamed Kumeja wa Ugogoni na Chingwea huyu Lindi anasema tunaopata, sitaki kuwa mwanasiasa Tanzania, kwani siasa za hapa jamani, inakupasa kuwa mwongo.
Sijui kama nakusudia kusema kwamba kila mwanasiasa nchini mwake ni mwongo.
Lazima uingize uongo, labda baadhi, huenda ikawa ni baadhi.
Haya, huyu anasema vipi? Huyu anasema ni Kasore Ruhi kutoka Fizi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Anasema kwenye nchi yangu ya Kongo kuna vizuizi vingi ikiwemo moja, sisi vijana hatupewi nafasi kwenye uongozi ulioko madarakani. Pili, sisi vijana serikali imetutupilia mbali. Kijana anamaliza masomo lakini kazi hatopata.
Na Mwalimu Mipango Jumanne wa Kitwazi, Biharamulo, Kagera, Tanzania, yeye anasema kizingiti pia ni mtaji pesa, kwani siasa za leo bila pesa jamani, no chance, na kasisitiza no chance.
Haya mambo hayo, sijui Tatu, wewe unazungumziaje? Sijui kama umekumbana na hawa vijana wenyewe wanasema vipi? Kwa nini wasitake kujitokeza kuwania nyadhifa hizi ili wawe katika nafasi ya kushawishi maamuzi kuhusiana na masuala yanayowasibu wao wenyewe?
Mambo ni mengi John, kama nilivyotanguliza kusema, manake ukiangalia katika siasa, hasa mifano mingi iliyomo katika bara la Afrika. Nikienda nchini Kenya, utapata kwamba mwanasiasa kweli amejitoa kimasomaso, ni kijana, anajua kwamba maono anayo, uwezo anao, ana maarifa na mawazo mapya, lakini ukifika katika vyama, kama nilivyokuambia, vyama vingi vya kisiasa vina mifumo ambapo utapata labda kuna siasa za kupokezana, siasa za kurithishana, siasa za kufaidiana.
Mhm.
Unaona, labda mimi nimekuachia katika muhula huu, unapokuja ujao kuna makubaliano kwamba lazima uniunge mkono. Kijana akiingia mahala kama pale, hana mizizi wala misingi ya aina hiyo, kwa hivyo inakuwa ni tatizo upande wake kuweza kujipenyeza na kupata nafasi. Vilevile utapata pia John, kitu kinaitwa umri. Wajua, wakati mwingine umri siku zote haumaanishi hekima.
Mhm. Mhm.
Utapata mtu wa miaka 50 lakini mawazo yake ni kama ama tutasema mtu wa miaka 20 ana afadhali kumliko wa miaka 50. Kwa hivyo utapata katiba nyingi pia zimeorodhesha miaka ambayo kijana anapaswa kusimama kuwa rais ama kuwania wadhifa wengine wowote ule katika serikali. Kijana wa miaka 30 utapata ni mtu ana ueledi wa mambo kadha wa kadha, maono mapya, anajua cha kufanya kuona kwamba ataleta maendeleo, lakini katiba haimpi nafasi ya kijana kama huyu kusimama. Mzee mkongwe miaka 70 80 bado anajitumbukiza katika siasa na akili ambazo ama mawazo yaliyopitwa na wakati. Kwa hivyo ni baadhi tu ya changamoto nyingi zinazowakumba vijana.
Lakini hawa vijana wasiwe kwamba wanalaza damu tu, lazima wao wenyewe wajitume. Ikiwa babu yako hakuwahi kuwa naibu chifu, achana na hata kuwa mbunge, basi usiseme kwamba huwezi ukarithishwa uongozi wakati ambapo umejaliwa hekima, busara, unaweza kuongoza. Hebu tuendelee mbele na kusoma maoni ya watu.
Mm-hmm.
Simon Shauri Baba Ombeni tokea Mbulu, Manyara, Tanzania, anasema unyanyasaji na ukandamizaji wa siasa umekithiri sana nchini mwetu, maana ukiwa na kimbelembele unauelewa sana, unabambikiziwa katika hili unakubaliana nalo saa Tatu, kwamba ukijitolea, ukijituma basi unabambikiziwa madai ambayo si ya kweli?
Ndio hapo sasa, ndo changamoto hizi, maanake wanatafuta njia yoyote ile ya kufanya nini, ya kukuweka pembeni.
Mm-hmm.
Solomon Njiku huyu wa Nzega anasema kwa sasa nipo Mbeya. Anasema hofu ya Mungu ndio kila kitu, ila sasa siasa imekuwa paswa kichwa. Ndio maana unaona vijana tulio wengi tumehamia kwenye kilimo tu, bora kujipeleka peleka sana, unajikuta upo kwenye uhusiano wa kimapenzi ya serikali. Sijui amemaanisha nini hapo lakini
Wewe umekuwa mshirika wa serikali, labda alikusudia hivyo. Lakini sasa Tatu, haya ni malalamiko ya vijana, mifumo, wadau wakuu, viongozi wa kisiasa, viongozi serikalini, bila shaka hata wao wanatamani kwamba vijana washike nyadhifa mbalimbali za uongozi.
Mhm.
Changamoto zinawaendea wao wenyewe. Je, wameweka mifumo aina gani kuhakikisha kwamba vijana wanashika nyadhifa hizi pasi ya kukumbana na changamoto hizi ama vizingiti hivi? Nichukue Eliasa Mbuma, anasema siasa inahitaji mtaji. Vijana hawawezi kuingia kirahisi endapo hawawezi hata kuchangia miradi ya maendeleo iliyopo kwenye jamii inayowazunguka. Ndipo maana siasa za Afrika nyingi ni za kurithishana. Kama mzazi alikuwa mwanasiasa, mtoto anatumia goodwill ya mzazi kupenya kirahisi kwenye siasa au nafasi za uongozi.
Mhm. Kweli kabisa. Murhula Katwire huyu Medi wa Kamanyola, Rumumba, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kusini kule, anasema kwangu mimi hali ya pesa na maisha magumu ndio huwa vizingiti. Kweli siasa naijua, ila namna kujiendeleza ndio hamna. Nilikuwa naomba Mungu nipate pesa ninunue nyumba ndani ya mji wetu mkuu wa Kinshasa ili nipate kujiendeleza vizuri. Kwa hivyo amekata matumaini kabisa katika siasa.
Tatu Karema, muda umetupa kisogo. Hii ni mada ambayo inaweza kuhitaji siku nzima ama wiki nzima ili tuweze kupata suluhisho, lakini changamoto tunawaachia vijana na pia viongozi wenyewe na jamii kwa jumla, kwamba vijana wana uwezo na vijana wenyewe pia wasibweteke tu, uongozi utafutwa.
Kweli kabisa.
Ulikuwa nasi upande wa pili.
Tatu Karema, nakumbuka mjadala huu hauishi hapa. Kama John alivyosema ni kwamba tunahitaji kama siku nzima, kwa hivyo tutaendeleza katika ukurasa wetu wa Facebook.
Jina langu ni John Juma, shukran sana kwa kuwa nasi mtazamaji. Hii ilikuwa ni Kurunzi Live kutoka DW Kiswahili. Kwa heri.